Kutokana na shida kubwa walizokuwa wakizipata wakazi wa kisiwa cha Uzi kilichopo ndani ya mkoa wa Kusini Unguja, zilizosababishwa na ukosefu wa barabara inayounganisha na kisiwa kikuu cha Unguja ambayo itaweza kupita gari, baiskeli na hata pikipiki. Imewabidi wananchi wa kisiwa hicho kuchukua hatua ya kujitengenezea barabara yao wenyewe kwa kutumia nguvu zao itakayounganisha na kisiwa cha Unguja katika eneo la Unguja Ukuu. KTV imezungumza na wananchi hao na kusema ameamua kuchukua hatua hiyo ili kuwa na uwezo wa kusafiri kwenda mjini, yani mji mkuu wa Zanzibar, kwa kutumia magari na vyombo vingine, ukiachia mbali vyombo vya majini kama madau, ngalawa zilizokuwa zikitumika na zinazoendelea kutumika hadi sasa ikihitajika kufanya hivyo, sambamba na kuiomba serikali kuwasaidia ili kukamilisha ujenzi wa huo.
Sisi hapa tunataka hii barabara ijengwe vizuri, yani gari zinapata shida kweli kupita. Hasa sisi tunataka ijengwe, yani ikae sawa, maana vile ikipita humu gari inakuwa napata mtitisiko ule, wengine wanakuwa vichwa vinawauma nini. Kwa hiyo tunataka ikae sawa hii barabara ili gari zipite vizuri.
Tunashirikiana kwa kutafuta mawe na kuja kujaza hapa ili tupate angalau ile nafasi ya kupita wakati maji ndo kwanza yanajaa yale, kwa hiyo tunaharakia kupita kwa sababu maji kama ndo kwanza yanajaa na barabara iko chini, kwa hiyo tunajikuta maji tayari yanatuzonga miguu. Kwa hiyo tunaleta mawe angalau ile barabara iwe juu kidogo. Kwa hiyo barabara inapokuwa juu kidogo, kwa hiyo tunaanza kupita kama maji ndo kwanza yanajaa. Tunaomba tusaidie barabara yetu kwa sababu tunapata matatizo mengi kutokana na barabara, pia inachangia. Tunakosa mambo mengi, mfano utalii hakuna, watu wanasema na hauji utalii. Lakini itakapotengezwa barabara utalii utakuja. Utakuja na mambo mengi yatafanyika tutakapopata barabara. Serikali watusaidie barabara, watujenge hii barabara.
Katika uendelezaji wa mradi huo wa nguvu za wananchi, viongozi mbalimbali wa kiserikali wamewatembelea wananchi hao ili kuwasaidia vifaa vitakavyokamilisha kwa haraka zaidi mradi huo, sambamba na kuwataka kushirikiana kwa pamoja, jambo ambalo ndio silaha kuu ya kufikia malengo yao.
Mheshimiwa, leo watu wa Uzi wameniambia niwape nafasi wenyewe waseme, na naomba kabla sijakukaribisha niwakaribishe wazee wa Uzi ili waseme walichokuwa nacho, waeleze furaha yao, waeleze shukrani zao kwa serikali kwa kuwaunga mkono kwenye hili. Lakini umetuambia umekuja na zawadi, bila shaka baada ya mazungumzo utawakabidhi. Lakini pia nikuhakikishie mheshimiwa kwamba zoezi hili litakuwa endelevu. Leo tumeanza na tutakuwa tunapanga kila baada ya muda tuje tuungane mpaka tuhakikishe tumekamilisha barabara yetu kwa hatua hizi za awali.
Kwamba ili tuweze kufikia katika maendeleo ya kweli na tuweze kufikia katika ile njia ambayo tunahitaji wananchi wa Uzi, jambo moja la msingi sana kwenu, na ile naomba niliseme kwa sababu leo nipo kwenu: umoja, mashirikiano na mshikamano wenu baina ya wananchi wa Uzi pamoja na viongozi wenu wa serikali wanaowaongoza, basi naamini tatizo hili linakwenda kuondoka kipindi kifupi sana kijacho.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud, akiwa kama mgeni mwalikwa kushuhudia mradi huo, ameomba kuzungumza na wazee wanaosimamia na kutekeleza mradi huo ili kuwapongeza na kuwatia moyo katika ukamilishaji wa mradi wao, sambamba na kuwaahidi wananchi hao kushirikiana nao kwa vitendo katika kuendeleza ujenzi wa barabara hiyo.
Niseme tu kwamba nikiwa mkuu wenu wa mkoa, nimeanza kwa kuja kuunga mkono jitihada zenu hizi za kuweka mazingira mazuri ya barabara yenu kwa kufanya kazi mimi mwenyewe. Utamaduni wangu sio kwenda kusaidia kwa kupeleka vifaa nikaondoka. Utamaduni wangu kwenye msaada wa wananchi ni kushirikiana na wananchi katika kutekeleza maendeleo yetu.